Okay, Ali, kamati iliamua kwamba Fei bado ni mchezaji wenu na kama klabu mchezaji kama hayupo kambini ni kama vile ametoroka kambini. Mpo katika msimamo gani na mmepata taarifa yote kutoka kwake kwamba atakuja au vipi?
Yes, nafikiri ukiliangalia vizuri hili jambo ni tofauti na swali ambalo umelijenga. Sakata hili lilitokea mapema mwezi uliopita nafikiri, na wakati sakata limetokea, Feisal aliwasilisha barua yake kwamba anataka kuvunja mkataba na Young Africans na akaeleza sababu zake za kimkataba ambazo anaamini ziliweza kumsaidia kufikia maamuzi ya kuvunja mkataba. Lakini pia upande wa Young Africans tukatoa statement kwa kuhabarisha umma, mashabiki, wanachama na Watanzania kwa ujumla juu ya sakata. Sababu sakata lilienda public tayari. Feisal baada ya kuwasilisha barua kwa mtendaji mkuu, ile barua tukaiona tena ipo kwa wapigania uhuru, wakaanza kuipost kwenye mitandao ya kijamii, tukaona imetrend. Kwa hiyo tukasema sasa hili jambo limeshatoka kwenye kujadiliwa kiofisi, limekwenda public, wanachama wa Yanga wako na taharuki. Kwa hiyo tukatoa taarifa na sisi kwamba tumepokea barua ya Feisal, lakini baada ya kupitia mkataba tukaona bado hakuna sababu zenye mashiko za Feisal kuvunja mkataba, bado njia aliyoitumia sio njia ambayo ingemwezesha kisheria kuvunja mkataba. Baada ya pale TFF kwenye kamati yao ya sheria wakaona sasa ni muda mwafaka wao kulichukua ile jambo kwenda kulisuluhisha, kwa maana kwenda kupitia pande zote mbili sasa. Kwa hiyo sio jambo la mchezaji kutoroka, ilikuwa ni jambo form ambalo yeye aliwasilisha barua anataka kuvunja mkataba, which is okay kwenye football, wanavunja mkataba wachezaji wengi. Issue ilikuwa inatafutwa hapa ni taratibu ya kuvunja huo mkataba. Sisi tukaona taratibu haiko sawa, yaani taratibu iko sawa, ndipo kamati ya sheria ikaingia na ikatoa maamuzi yake kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Young Africans. Kile ambacho tulikisema kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga mpaka Mei 30 mwaka 2024, ndio hicho ambacho kamati ilikwenda kukisement kwa kuwaambia umma kwamba Yanga wapo sahihi na huyu ni mchezaji wao. Nini kinafuata kwa Young Africans baada ya maamuzi yale? Sisi tunatambua Feisal ni mchezaji wetu. Toka siku ya kwanza tulihabarisha umma hilo na tuliamini kwenye maamuzi ya kamati kwamba tutakuwa sahihi kwa sababu ya mambo ya kimkataba ambayo tuliyazingatia wakati Feisal anasaini. Sasa nini kinafuata? Feisal kama mchezaji wa Yanga, jana wachezaji wameripoti kambini. Tuko na makundi mawili ambayo yanaripoti kambini pale Avic kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya EF. Jana kundi la kwanza limeripoti, leo inshallah kundi la pili taripoti. Kwa hiyo kama ambavyo ni jukumu la Dickson Job, Shomari Kibwana, Diarra, Aucho na wengine, ni jukumu pia la Feisal kurudi kambini, kwa sababu ripoti, taarifa maplayer kurudi kambini hatukuituma inbox na kubembelezana bwana Msabaa rudi. Ni taarifa ya kikosi chote. Ukijua wewe ni mchezaji wa Yanga, uko na mkataba na Young Africans, tarehe 12, 13 unatakiwa wote muwe kambini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuja kusimama mbele ya vyombo vya habari tukasema tunafanya assumption kwamba jarudi afanyaje. Hapana. Sisi tumetoa taarifa, maplayer wetu warudi kambini, na tunaamini wote wachezaji ambao wanajua na mkataba na Young Africans watarudi kambini, na tutaanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu kuelekea pia michezo ya hatua ya makundi ya kombe la CAF.
Dirisha limebakiza siku mbili. Kuna nini kinakuja?
Kuna jambo kubwa zito ambalo wote hamjajiandaa kulipokea. Shida ni kwamba tunavyowaambia kuna jambo kubwa na zito, nyie mnaona sisi tunawatania. Shekhe, na kuhakikishia dirisha hili ni dirisha ambalo Young Africans inakwenda kuweka historia ya kusajili wachezaji wenye daraja kubwa ambalo wataongeza pia hadhi, sio tu ligi yetu, sio tu Yanga, hadi ligi kwa ujumla. Tutaiongezea hadhi pia na ligi hii. Kwa hiyo ni wachezaji wakubwa kwelikweli, na tulishatoa taarifa wako wawili na watashuka hapa. Huu mchezo wa Ihefu huu una mengi sana mazuri kwa mashabiki wa Young Africans. Sababu mchezo huu ni tarehe 16, dirisha linafungwa tarehe 15 usiku. Na sisi ni Yanga, wewe tukataka tutambue mchezaji wetu saa 9 usiku shekhe. Mashabiki wetu wako huru muda wowote, wamesema hakuna shida. Kwa hiyo tuna plani hapa, tutambulishe muda gani? Kama ni saa 12 alfajiri, saa 10 ule muda tutakwenda kuswali salatu nini ile asubuhi ile, au saa 9, inategemea. Lakini tutashusha watu wawili wakubwa sana, wakubwa sana shehe wangu. Tutashuka.